Toto Temeke.
Ndio.
Nimegeuka nyuma nimeisoma hiyo Asha Mkali, maana naona umestuka vipi?
Hujakosea.
Sijakosea. Heshima yako kwanza.
Asante.
Bwana, game imemalizika dakika 90 dhidi ya Watunisia, ndugu zake na Nasreddine Nabi kabisa. Mchezo umemalizika lakini imepata sare.
Kwa mimi binafsi sare sijapendezewa nayo. Mimi binafsi sare sijapendezewa nayo. Hatujui viongozi wetu wana matatizo gani kwenye hii timu. Kwenye michuano ya kimataifa kila siku sisi tunafeli. Hatujajua shida ni nini. Wao ndo wanasajili, wachezaji wakubwa wapo pale. Lakini hatujajua tatizo ni kitu gani kinachofanya mpaka sisi tushindwe kucheza huu uwanja kwa Mkapa, tushindwe kupata matokeo. Mimi sijajua tatizo liko wapi.
Kwa namna ambavyo wachezaji wamecheza, walivyojituma kuhakikisha kwamba wanapata ushindi. Wapi labda ukiwaangalia labda walikuwa wanakosea kwa namna ambavyo walikuwa wanacheza wachezaji?
Unajua sisi mashabiki, lakini kuna muda mwingine hata sisi tunajua mpira kwa sababu muda mrefu huwa tunaangalia. Yeye Nabi anajua kwa sababu kasoma mwenzetu. Lakini inawezekana ukawa usijue kusoma lakini ukajua kusema pale mimi nakosea. Morrison siku zote sisi tunamuona wakati alivyokuwa Yanga mara ya kwanza mpaka alivyoenda Simba. Morrison huwa akiwa mzuri, huwa akitokea benchi anakuwa mzuri. Na hii sio mara ya kwanza. Hii sasa ni mara karibuni, mara zote tu. Kwa nini hataki kujiuliza Nabi? Anamwanzishia nini Morrison? Hapo hapo hataki kumfanyia hesabu. Benchi pale kuna wachezaji wengi wazuri. Kwa nini asimtoe Morrison akamuingiza hata Faridi? Unamuingiza Faridi dakika zimeshakwenda. Wenzetu wamekuja na tekniki yao. Washapata matokeo wale. Tayari washaika katika mfuko. Sisi tukienda kule kwao hatujui hatima yetu itakuwaje. Inawezekana tukafungwa na tukatolewa. Hatumuelewi Nabi na viongozi wake wanakaa wanafanya nini huko tu, wanapumzika tu kwenye majumba kule, wanakula tu viyoyozi. Sisi tunaumia. Sisi tunakuja tunaacha shughuli zetu majumbani, tunajua tunateseka hapa. Mtu anakuja saa 7 unakaa unasubiria game inaanza saa ngapi? Saa 10 unapigwa na jua mpaka muda game ukifika. Sisi hatupati matokeo, shida iko wapi?
Lakini Waarabu walikuwa wanacheza style ya kujiangusha angusha sana hiyo.
Sawa. Inatakiwa vile vile na wewe uangalie kusema hawa wanajiangusha wanatafuta nini? Hawa wanatafuta suluhu ili wapate wakacheze nyumbani kwao, sisi wapate kutuumiza. Fanya basi hesabu haraka haraka. Unasubiri mpaka dakika zinaenda, unakuja unamuingiza Faridi. Si Faridi tunamuelewa. Mimi binafsi, mimi Faridi namkubali. Mimi binafsi Faridi namkubali sana. Faridi aanze, Faridi asianze, mimi Faridi namkubali. Morrison ni mchezaji mzuri sana lakini ana tatizo lake. Inatakiwa Nabi amjue yule ana matatizo gani, atuwekee pembeni. Anatuanzishia Kisinda, Moroko yupo. Angalia mpira kipindi cha pili, mpira ulivyobadilika, kaingia Moroko, ameingia na Faridi. Mpira umebadilika, watu wana process wanafika, Waarabu wanarudi nyuma. Nini wanarudi nyuma? Wanazuia kwa sababu wameshakutatu wamefanya, watu wanakimbia. Nabi ajue kabisa na rais ajue sisi tunateseka, sisi tunaumia. Watu wanashindwa kuondoka, wana viatu vya habari kuongea ongea. Sisi tunateseka.
Kwa nini mnashindwa kuondoka?
Mimi binafsi nikifika nyumbani, mimi na mtoto wangu Simba, simuelewagi mpaka chakula namnyima kwa sababu mambo kama namnyima, sipendi kwa sababu nateseka, mimi naumia.
Mpaka chakula. Sasa leo utapika?
Sipiki. Na anajua uko nyumbani mama akirudi hawezi kupika, sipiki.
Kwa hiyo tafuta pakula kabisa.
Atafute mahali pa kula. Na mwenyewe anajua kama mama akirudi huko na matokeo haya. Mimi nahesabu mimi nimefungwa matokeo haya. Sio suluhu. Mimi nimefungwa matokeo haya, sijafurahishwa. Kashindwa, si atuachie Yanga yetu.
Nani sasa?
Nabi kama kashindwa, kama mbinu kamaliza, kwa sababu inaelekea mbinu hana.
Lakini sana ni beaten ya 45.
Yaani hiyo unbeaten hiyo ni ya kwake yeye, sio ya kwetu sisi mashabiki. Sisi tunataka tupate matokeo. Kwani hata tukifungwa na Ruvu kuna shida gani? Sisi tunataka matokeo, sisi tuende zetu huko mbele. Kila siku sisi tunatukanwa bwana. Kwa maana engineer asikie au viongozi wasikie? Wanasikia sana, watubadilishe.
Kwa hiyo kinachoumiza nyinyi ni kuona mtani wenu labda kaingia shirikisho anazidi kupaa kimataifa.
Yaani hilo usiliingize hapa. Kwa sababu hapa si hatuzungumzii Simba. Si hapa tunazungumzia Yanga na Club Africa. Si ndio maana yake? Hatuizungumzii Simba kabisa. Sisi tunazungumzia timu yetu. Na mimi nazungumzia timu yangu, sikukutajia Simba. Nimekutajia hata kama tunafungwa na Ruvu. Hiyo ni beaten ya kwake yeye, sio ya kwetu sisi.
Mchezo wa pili, nafasi ya Yanga kule ugenini sasa katika mchezo wa marejeano wa playoff vipi? Kwa namna ambavyo mmecheza hapa, unaionaje nafasi ya Yanga labda kufuzu?
Yaani hiyo ni majaliwa ya Mungu. Hiyo ni majaliwa ya Mungu. Siwezi kusema labda tukienda kule pengine tutashinda. Umenielewa? Au tutafungwa. Hayo ni majaliwa. Ila inachotakiwa yeye hajue anaenda kule anaenda kufanya nini. Amuulize mwenzake Kipanga Zanzibar. Hii ndio timu aliyocheza naye Kipanga. Alifanya nini Zanzibar? Alicheza Akabana goli lake, matokeo yake aliyopata alikwenda kule Kipanga akafanywa nini? Kapigwa goli 7. Kipanga kaudi katolewa kwenye michuano. Huyu tumepangwa. Kwani usijiulize? Mechi ilikuwa kwetu kushinda, hamna timu mule kusema labda sisi tushinde ile kuwafunga, hamna timu mule. Mbona sisi tuna wachezaji wazuri tu. Hatuna wachezaji wabaya, tuna wachezaji wazuri tu. Shida iko wapi? Wanachotatiza wananenepa nenepa tu, wananenepa, sisi tunateseka huku. Sisi tunapata tabu, tunatafuta hela kwa nguvu. Tuje huku. Hao viongozi na wachezaji wananenepa tu. Sisi tunateseka huku, tunaacha kazi zetu majumbani.